Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good, and I hope you are also good. Guys, it's your girl again. Watu wengi naona wakiniuliza what is happening, but guys, nilisema something went on ama kuna kitu inafanyika na my YouTube channel whereby nitakuja kuwaeleza baadaye, so that why siwezi fanya videos kila siku, but at least nitakuwa nikidrop moja mbili hivyo mpaka wakati itaweza kumalizika chenye kinaendelea. And so guys, acha kwanza tuseme our God is great. Mungu wetu ni mkubwa, ni Mungu mwenye anatenda maajabu, sababu saizi tunaona huyu ni Bravo ambaye anaweza kuongea akiwa ameconcentrate, na venye tunajua kiburi ya Bravo inakuanga juu. Tena mi hapa kuna kitu inanichanganya, sababu wakati Bravo ameombewa na akaweza kujielewa, I expected akiulizwa jina lake aseme majina yake ya kuzaliwa nayo, sababu hawezi kuwa alizaliwa akaitwa Bravo. Ni lazima ikuwe kuna ile majina ambayo alipewa. So mimi nilikuwa na expect juu sasa ameweza kutolewa katika zile territory za kishetani. If kama ametoka kule kabisa, saizi ni yeye Bravo mwenye tunaona, angetaja majina yake ambayo aliyopewa na mamake mzazi after aliweza kuzaliwa. Kitu ingine I expected aseme that nasikia kuna change, na ile change yenye iko ni ati before nilikuwa na mali mingi, nilikuwa hivi na hivi, but sahii naona kama sina. Yani na expect changes kutoka venye alianza, kutoka kwenye ametolewa mpaka kuweza kuvuka kwa hii pande ingine. So tuna expect mambo yake asikuje kusema ati I was well, nilikuwa well funded, nilikuwa nimekaa maisha mzuri, vitu kama hizo. Kuna some changes na expect kuona, but swali langu ni na expect akuwe anaona some changes, or else tungoje tuone reaction ya Bravo, sababu guys, kuamini Bravo ni ngumu, lakini sababu ni Mungu alitumana, ni Mungu aliweza kuongelesha hawa mapasta wakasema that wameambiwa wakuje waombee Bravo. Tuna hope that kutoka sasa hivi Bravo atakuwa mtu mzuri. Kutoka sasa hivi Bravo ataingia katika ushirikiano kimakanisa, yaani atakubali kuokoka na kuacha yale maovu. Whereby anasema that ajui alifika hapo aje, na ni kweli anaweza kuwa ajui, sababu tunajua akitolewa kule hali yake ilikuwa gani. Tena anasema alikuwa kwa nyumba yake Zanzibar. Do you think that Bravo ataweza kukumbuka hiyo nyumba ilikuwa wapi? Sababu alikuwa anatumika na nguvu za giza. Do you think ataweza kukumbuka ile nyumba ilikuwa wapi? Na if kama ataweza kukumbuka, basi ni nini hiki ambacho alikuwa anatumia chenye mambo ingine anaweza kuwa anakumbuka? Sababu for me I expect that Bravo hafai kuwa anakumbuka kila kitu, hafai kuwa anakumbuka kila kitu. Something else guys, I think mumesoma that fear friends, fear marafiki, sababu Bravo anasema that he was introduced to that business by a friend, whereby yule rafiki alimchukua akaenda akamuunganisha na mtu mwingine, na akakuwa that ameweza kuingia kwa hiyo biashara. Mara anasema he was a officer, so hata yeye ni kama bado haelewi alikuwa anafanya hii kazi kama nani, alikuwa anafanya hii kazi kivipi. Hizo ni vitu bado hata yeye anaonekana haelewi vizuri, according to my understanding and according to venye namuona. Sababu hapa anasema he was in that business of sijui exporting goods, receiving and exporting goods. What kind of goods? What kind of goods were you receiving and transporting? That is what we want to know. Something else anasema he was working as an officer As a soldier officer. So bado ni kama mind yake iko kule kwa polisi, sababu tunajua Bravo alikuwa na officer, bado inashirikiana na kwenye alikuwa. Yani kueleza kwake akueleweki kabisa, akueleweki ile tunaweza sema tunaelewa anasema nini. Fear friends. Tena anasema that ile mark, hiyo mark mimi nikiangalia inakaa ni kama hizi kucha za kununuliwa. Hizi kucha watu wananunua wanajipandika. Mtu mwenye ameweza kuangalia hiyo sign Bravo amechorwa hapa, inakaa hizo kucha. Anasema after alichorwa hiyo nini, hiyo mark, ndio mambo yake iliweza kuchange na life yake ikachange, akakuwa ako na everything na anaishi life mzuri. That is Bravo. So hiyo mark ni mark ya kishetani. Na je, ile mark inaweza isha pale ama ataishi nayo ama kutaenda aje? Sababu hiyo pia ni kitu ingine mimi mwenyewe naweza kujiuliza. Ile mark after Bravo atakubali kuokoka, after Bravo atakubali kumkubali Mungu, ile mark itaweza kutoka pale ama bado atakuwa anaishi na hiyo mark na sitakuwa inamkumbusha mambo mingi sana. Sababu for me pia mimi najiuliza hiyo maswali but sipati mtu wa kunijibu. And do you believe guys that Bravo ataokoka? Na Bravo akiokoka, Mungu atamtumia sana. If kama ni Mungu aliongelesha hawa mapasta akawaambia endeni mumuombee, Bravo atatumika sana na Mungu. Mkicheza Bravo akuwe mtume. Mkicheza Bravo hapa atakuwa mtume. If kama atakubali kuokoka na Mungu akubali kumtumia, Bravo atakuwa mtume. Sababu guys, najua wale watu ambao wametumika kwa shetani sana, wakirudi pande ya Mungu wanarudingi wakiwa na power ingine, power ingine kali sana. So tunangoja tuone Mungu atatumia Bravo kufanya nini, na juu Bravo atakuwa ameokoka, ile jeshi yake iko kule kwa kichaka, kuna wengine wataamua acha tuokoke. Yani Bravo hataamini that amejikuta under the roof of Senior Dave's studio. Hiyo nayo mpaka saa hii aamini, aelewi kunaendaje. And for me I would like Bravo aokoke ndio aweze kujua vizuri kuna Mungu. Yaani Bravo asirudi huko, ndio aweze kujua vizuri ni kweli kuna Mungu anayeishi, kuna Mungu anatenda maajabu. Sababu guys, mtu kuishi katika hiyo life ya kuua, kukunywa watu damu, kukimbizana na mioyo ya watu, then all of a sudden unajikuta mtu mwenye ulikuwa unapiga vita ameweza kukuokoa, kukutoa katika zile territories, amekurudisha, ni kama anakurudisha pande ya kwake. So Bravo will be the ever confused man. Bravo sijui kama atawahi fika hivi ajielewe, aseme yes, nilikuwa napigana vita niweze kuwini Senior Dave, but the same Senior Dave ndiye alikuja kuniokoa katika zile territories. I think guys, we are waiting to see what will happen here, but for me I'm happy. I'm happy nikiona Mungu akiokoa mtu kama huyu, na mimi nangoja. I think I'll be the first person who will be following Bravo. Nione huyu mtu after alitoka kwa hizi territory za kishetani anaendelea aje, ni nini anafanya, atasema nini? Yani sababu najua ni mtu hatawahi kosa kwa mtandao, nitakuwa nafuatilia sana niweze kujua Mungu uliokoa huyu mtu so far anaendelea aje, ana move kivipi? Mnanielewa watu wangu? Si kumpigia simu, mimi na simu no. Mimi na kuomba namba za watu wenye wanakuja kwa Senior Dave Studio no. But unafuata mtu uone. So guys, nyinyi sijui mnaonaje? For me I'm still waiting. For me I'm not believing still. Sababu sijui kama Bravo atakubali kuokoka na sijui kama akiokoka tena atafikiria kurudi kule. Hatujui kama akiokoka kama atatumiwa zile mapawa kama venye zinatumiwa Chambe. So we don't know, but we continue praying na tunajua Mungu atatenda na ataokoa wengi kupitia mtandao wa Senior Dave.
ama kupitia channel ya Senior Dave. Nawapenda sana watu wangu. We meet to the next video. Bye.